Ufugaji wa mbuzi hapa nchini ni moja ya ajira ambayo imebadilisha mtazamo wa vijana kwa kiasi kikubwa, walioamua kujiajiri kwa kuanzisha biashara ya ufugaji mbuzi wenye lengo la kujipatia kipato. Miongoni mwa vijana hao ni Christopha Magesa ambaye kwa sasa amejiingiza katika ufugaji wa mbuzi.
Aina ya mbuzi ninaowafuga ni aina ya loko, ni mbuzi wa kawaida tu wa kienyeji, lakini kwenye kondoo ndo nimechukua kondoo aina ya Dorper kutoka Kenya. Ndo ninao kwa ajili ya kutengeneza bridi ambayo inaweza ikawa ni bora zaidi, lakini lengo ni kwenda sokoni kwa muda mfupi, kwa sababu mbuzi wetu kutokea mdogo anachukua muda mrefu kwenda sokoni. Kwa hiyo nimejitahidi kuangalia namna ya kuwa cross, lakini na aina nyingine ya mbuzi masikio marefu. Wale mbuzi ni ambao wanazaa mapacha. Nimewanunua Babati, kwa hiyo nimekuja kuwapandisha na mbuzi wetu wa loko wa kawaida tu, sio mbuzi ambao ni labda nimeimport, hapana. Ni mbuzi ambao nimewakusanya mnadani, ninapofika hapa ninawapa dawa za minyoo. Kwa kweli ni mbuzi ambao hawahitaji changamoto nyingi, wanajichunga wenyewe, na zaidi tu ninachokifanya ni kuzingatia tu dawa za minyoo basi, lakini wanakuwa na changamoto zao, mfano magonjwa ya mapafu CBPP, lakini hiyo pia nazingatia kwa muda nawapa na kuwapa dawa za minyoo kila baada ya miezi 3. Nilianza taratibu kwa sababu mbuyu ulianza kama mchicha, kama navyosema, nilichukua mbuzi 30 ambao wanazaa mapacha. Kwa hiyo na lakini pia nikimuuza mbuzi mmoja ninanunua wadogo wawili. Kwa hiyo ni namna ambavyo nilifanya mpaka kufikisha idadi kubwa ya mbuzi hawa. Kwa hiyo ninanunua, kuna vijana ambao nimewaweka kule vijijini ambao kazi yao sasa ni kuangalia mbuzi minadani na kuniambia ni shilingi ngapi, lakini mimi vile vile tena siku za minada ninachukua mbuzi ninawapeleka mnadani. Kwa hiyo nikimuuza mbuzi 120,000 ninanunua mbuzi 60,000 60,000 wawili. Kwa hiyo ni namna na target ambayo mimi nimeifanya, nikiuza mkubwa nanunua wadogo wawili. Wakifika na waboresha kwa kuwalisha mashudu na majani, wanakuwa kwa muda mfupi sana, kwa sababu mbuzi wa vijijini ni mbuzi ambao wanalelewa bila tiba, bila kitu chochote. Lakini wanapofika kwangu, kwa sababu ni mtaalamu pia ambaye nimesomea hivyo vitu, ninajua huyu mbuzi anahitaji nini ili aweze kwenda sokoni kwa haraka. Kwa hiyo ninajitahidi sana kumboresha kwa muda mfupi na kumpeleka sokoni, na faida anayonipa nanunua wawili zaidi. Mpaka sasa nina mbuzi 800 ambao wamefika kwa idadi ambayo tumewachukua ni mbuzi 800 wakubwa, lakini wadogo ambao wamezaliwa, kwa sababu kila siku wanazaliwa wadogo zaidi ya 20, 30. Kwa hiyo waga tunafanya stocking kila baada ya wiki, kila baada ya siku 7. Na kwa sasa tunafanya stocking Jumapili, ambayo tutajua sasa idadi imeongezeka au imepungua, kwa sababu kwa idadi ya mbuzi hawa wengi hivi unavyowaona, wengine hawarudi kutoka machungani.
Ni kweli kuwa nyama ya mbuzi na hasa nyama choma ya mbuzi ina umaarufu mkubwa katika mnada wa Msalato uliopo jijini Dodoma, mnada ambao huwakutanisha wenyeji na wageni wengi wanaofika hapa kwa ajili ya kula nyama choma ya mbuzi. Mbali ya umaarufu wa nyama hii ya mbuzi, Tanzania inauza jumla ya tani 8,000 za nyama ya mbuzi pamoja na nyama ya kondoo zaidi ya tani 2,000 nje ya nchi kwa sasa. Uuzaji huu umesaidia kuongoza katika mauzo ya nje ya nchi kwa kiasi kikubwa na kuchangia asilimia zaidi ya 70 ya mauzo yote ya nyama zinazosafirishwa kuuzwa katika nchi 12 zinazonunua nyama kutoka nchini Tanzania.
Nimeamua kuingia tena kwenye masuala ya mbuzi na kondoo baada ya kuona kwamba nikanusanusa mnuso kwamba sasa kuna soko la nje wanahitaji mbuzi na kondoo na nyama ya ng'ombe. Kwa hiyo sasa ukienda kuangalia mradi huu, hatuwezi kusema kwamba ni mkubwa sana au ni mdogo sana, ni mradi wa kati ambao bado unahitaji support na nguvu nyingi, kama serikali ikiona sasa kwamba vijana sasa tunahitaji kushikwa mkono zaidi, kwa sababu hichi tumekianza ni kidogo, lakini kama masoko yakifunguliwa, ina maana watakuwa wanahitaji mbuzi wengi zaidi. Na hapa pia tayari tunaona soko linakuwa kubwa la ndani, watu wakiwa wakihitaji nyama za mbuzi, lakini sasa bado nipo kwenye uzalishaji kwamba nione sasa target ni ipi, kununua na kuuza au kununua nizalishe niuze.
Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa idadi ya mbuzi unaowaona ni target ni kwamba sasa wazaliane. Baada ya mbuzi nikimchukua akizaa mara mbili, yule mama sasa ninamnenepesha vizuri, ninampeleka sokoni, wale watoto ndo ninawafuga. Kwa hiyo population unayoiona yote hii ni kwa ajili ya kwamba wanazaliana. Kwa hiyo ni target ya soko ambalo nimeliona sasa, makao makuu ya nchi yanahitaji nini? Kwa hiyo katika research tumegundua wanahitaji kuku na mbuzi na kondoo. Lakini tukienda mbali zaidi, ukienda kuangalia hakuna wafugaji ambao wana uwezo kukidhi mahitaji ya soko la mbuzi. Ukiangalia mbuzi ni siku za minada, watu wanaenda kununua na kuja kuchinja kwenye mahoteli. Kwa sasa mimi nataka nitengeneze non stop center ambayo itawakutanisha sasa wale wachuuzi wote kwa pamoja. Wanakuja wananunua mbuzi, wanaenda kuchinja. Kwa hiyo ndo target ambayo sasa ninaifanya kwa sasa. Yes, ndio. Ukienda kuangalia kwa sasa mahitaji ni makubwa sana. Yaani si tu kwa kuona, hata kwa kusikia kwamba watu wamekuwa wakiulizia tunapata wapi mbuzi. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba tunatumia changamoto kuwa fursa. Ukipita kila baada ya hatua tatu ukipata grocery unakuta mbuzi kaning'inizwa. Lakini ukijiuliza huyo mbuzi anachukuliwa wapi? Watu wanatumia gharama nyingi sana za kwenda kununua mbuzi mbali sana siku za minada. Lakini anaenda ananunua mbuzi mmoja anakuwa anatumia muda mrefu kumuuza. Kwa sasa mimi nimeanzisha huu mradi wa mbuzi kwa ajili ya kuwakutanisha watu wote, lakini pia ninahitaji kwenda Wizara ya Mifugo kwenda kuwaleta shambani, kuona sasa kumbe hichi kitu kinawezekana, kwa sababu imekuwa na kasumba kwamba Dodoma ni mji mkame sana, vitu vingine haviwezi kufanyika, ufugaji wa mbuzi unasumbua, ufugaji wa kuku unasumbua. Kwa hiyo sasa mimi nimekuja kwa ajili ya kutatua hizo changamoto, kuwaaminishia watu kwamba Dodoma ni mji ambao kitu chochote kina uwezo kufanyika na kikakupa faida. Lakini kitu kingine ni namna ya kuwatafutia vijana ajira. Ukienda kuangalia hapa kuna vijana zaidi ya 7 ambao wapo wanaosimamia masuala ya mbuzi, kuna ambao wanasimamia masuala ya hapa shambani kwa ajili ya kilimo. Kwa hiyo ni ajira pia ambayo nimeona nitafutie vijana ambao wanafanya, lakini mimi sitoi pesa kuwalipa mishahara yao. Ni kitu kilichozalishwa ndo tunachokiuza, tunajua pasenti fulani inaenda kwa ajili ya mishahara yao.
Ni kweli kuwa ufugaji wa mbuzi hauhitaji gharama kubwa kama ilivyo katika ufugaji mwingine. Jambo kubwa na muhimu la kuzingatia ni kwamba mfugaji anahitaji kupata eneo zuri la ufugaji kwa ajili ya mbuzi wake, hasa maeneo yenye vichaka vingi vinavyopendwa na mbuzi. Hii ni kutokana na kwamba mbuzi hupendelea zaidi kula majani ya miti tofauti na kondoo au ng'ombe ambao hupendelea kula majani yatambaayo ardhini.
Kwa kila shamba nimeweka farm manager, ambaye farm manager huyo anajitahidi sana kila jioni kunipa ripoti. Kwa hiyo kama tu shamba la kuku lipo Nala, kule Nala kuna farm manager. Hapa Mbabala kuna farm manager. Mpunguzi kuna farm manager. Jioni ninapewa ripoti kwamba sehemu fulani shamba la Mbabala kuna changamoto hii na hii na hii, lakini kesho ni siku ya kuwapa dawa za minyoo. Kwa hiyo ninachokifanya ninachukua farm manager wa Nala, wa Mbabala, tunakutana pamoja, lakini nimekuwa nikiwapa mafunzo kila weekend namna ya kuwatunza mbuzi, namna ya kuwakea mbuzi. Mtoto amezaliwa, mama amezaa hana maziwa, tunamfanyaje? Kwa hiyo hata ng'ombe ninaowafuga sio kwa ajili ya biashara. Target yangu ni biashara ya mbuzi, lakini kuna mbuzi ambao wanazaa hawana maziwa. Kwa hiyo ndio maana unaona nimeweka na ng'ombe tunakamua maziwa. Kwa hiyo yale maziwa tunapokamua kwenye ng'ombe tunawapa hawa mbuzi vitoto vilivyozaliwa mama zao hawana maziwa. Kwa hiyo ndo target nimeifanya na kumanage mradi kwa namna hiyo kutumia farm manager. Lakini na mimi pia nazingatia kila baada ya siku mbili, kila shamba nikienda kule, nikifika ninalala hapa. Kwa hiyo ninalala nao siku mbili, nikihama naenda nalala sehemu nyingine. Kwa hiyo nasikiliza, kwa sababu unapowaweka vijana wengi katika shamba moja kuna changamoto nyingi ambazo pia unahitaji na wewe uishi nao ufanane nao. Kwa hiyo utaangalia kwamba kuna changamoto, kijana huyu amegombana na huyu, unachokifanya ni kumbadilisha, anaenda sehemu nyingine.
Kwa sababu ukianza tu unachukua huyu leo unamfukuza kwa sababu ameleta ukorofi, muda mwingine ujue ni ajira na ambayo hiyo pesa inasaidia na familia yake. Kwa hiyo na inakuwa sio vizuri. Na mimi vijana wangu nimewapa mikataba kila baada ya miaka 2. Lakini kupitia mikataba hiyo anayefanya vizuri anakuwa na incentive yake. Tofauti na kumpa pesa nampa na mbuzi. Kwa hiyo hata kama mkataba kwangu umeisha na sikuhitaji tena, kwa hiyo unaondoka na package ya mshahara wako na mbuzi wako. Kwa sababu kwa muda ambao umeishi na mbuzi wa kwangu, najua unamfahamu vizuri kumfuga na ataenda kukupa faida hiyo. Kwa kweli naweza nikasema ni mapambo, lakini muda mwingine ni soko. Mfano ukija una stress hapo, umevurugwa huko, ukifika hapo ukasikia kelele ya bata, ukasikia kelele ya bata mzinga, ukasikia kondoo huko analia, ukasikia mbuzi mee. Yaani muda mwingine sasa kuna changamoto ambazo zinaweza ukazipunguza kupitia kuangalia tu, ukiangalia wanavyopendeza bata mzinga, ukiona limenyanyua mabawa yake hivi. Kwa hiyo yani hata kama umevurugwa huko ni vitu ambavyo vina, lakini pia ni nafanya biashara. Sifugi kwa ajili ya mapambo, ninafuga kwa ajili ya biashara. Kwa hiyo hata kanga ukiwaona, kuna kanga weupe, kuna kanga wa madoa madoa, kuna kanga weusi ambao watu wanahitaji. Mfano kanga weupe nilipata soko Kenya ambalo walikuwa wanahitaji na nilikuwa nikiuza kwa bei kubwa sana. Kanga moja nilikuwa nikimuuza kwa 50,000. Lakini sasa nikaona sasa mahitaji yanakuwa makubwa alafu production inakuwa ndogo. Na msimu wa kanga ni muda mfupi sana wana stop. Kwa hiyo ndio maana unaona nimeweka shughuli zote zote ambazo zinahusu masuala ya kilimo na ufugaji. Lakini ninahitaji sana kwenda mbele zaidi. Ikiwezekana kama ikiwapendeza serikali na jinsi tunavyofanya hizi makala, basi tufungue hata chuo cha masuala ya ujasiriamali, short course. Watu wakija shambani wanajifunza masuala ya ufugaji wa mbuzi, kipindi fulani wanakuja wanajifunza masuala ya ufugaji, kwa sababu nimeshabobea na sasa na mwaka wa 12 ninafanya hizi shughuli. Kwa hiyo ninazijua ndani na nje faida na hasara ya kufanya shughuli hizi.